Mama wa kambo nanipa shida ujue. Jana na juzi sijala kabisa mie. Wewe mama, nikisema jambo ufoke, nikikosea kidogo ni nini nimefanya niambie, kama kosa nimefanya niambie,
Niambie, niambie,
ni nini nimefanya niambie, kama kosa nimetenda niambie, kuliko kunipa manyanyaso bila sababu.
niambie, niambie.
Njaa inafanyaje?
Yaani mimi niwe na njaa nivumilie, nisije kukwambia. Nisikwambie wewe babangu wakati mimi nina njaa.
Hivi nyie watoto mmekoswa kazi za kufanya? Na sasa wewe cheusi bangare wewe, kila napoenda mnanifatafata, kila napoenda hata kwa marafiki zangu mnanifuata.
Baba, si wanao sio wanao. Sisi wanafunzi tutafanyaje kazi wakati baba tunaye? Eh?
Kwa sababu sisi tunajua baba yetu unafanya kazi utuletee pale hela ya kutafunio ya nini ya kupiga kufanya, lakini hizo hela hatujui zinaishia wapi.
Kama anapata na kuhusu nini? Sio mke wangu, mke wangu umuoni anapopendeza pendeza.
Subiri. Yule mama yetu ni nani yako? Na si ushaona mama kuwa ana tatizo la kuona, si tutamwombaje hela ya vitafunio?
Ya nyie watoto nyie. Hivi nyie niwaulize swali, hamna mikono kazi ya kufanya mkapata hizo hela mnazonisumbua sumbua eti?
Sasa hizo hela ya vitafunio vipi?
Baba wewe kusema maneno hayo hivi kweli kabisa? Wewe kusema maneno hayo kutuambia si wanao hivyo tukatafute kazi. Sisi tunasoma jamani. Subiri kwanza baba.
Baba, hivi yani na wewe ulipotoka kule nyumbani ukuja hapa kutafuta nini?
Nimekuja kumtembelea rafiki yangu.
Rafiki na wanao kipi bora?
Nyie naona mnanichanganya, mnaniuzauza maswali, yani siwaelewi. Ngoja niwaache hapa mimi niondoke zangu.
Baba.
Hela ya vitafunio.
Ya Rabbi.
Mimi mbona baba ananichekesha?
Hatuna baba. Yaani baba hatuna hapa kabisa, hatuna baba.
Maana sikauke na kicheko mwanangu. Mimi nina njaa toka jana sijala.
Mwanamke wake aongeze dawa. Kwa staili hii tuondoke.
Mimi nikienda kumpata huko
Sintoachana naye, ama kweli nimedata na uzuri huo, mwingine sitomfuata, utakuwa ni ujinga huo, ama kweli
bora bibi alipotuletea hivyo viazi kidogo tupate hela.
Yaani dada, namshukuru sana bibi. Yaani namshukuru. Hapa viazi vingine hivi tunavikanga tunavila, vingine tunauza ili tupate msingi kwa ajili ya kulipa wapi shule.
Yaani mdogo wangu, tumalize hapa kukata viazi tupike. Tule, maana unajua tena hali yetu.
Na yule mwenyewe atafikiri kabichi uliochanganywa na utumbo yule atakuwa kwa macho. Hapo.
Lazima tutapata hela mdogo wangu, sio na wasiwasi.
Ili tunamng'oa nywele zile. Si anajishaua.
Maana kama una leo atakula kwa macho.
Yaani hamna kuogopa. Yaani mimi yeye kashaanza kutuacha hapa tena tunakaa njaa, tunamsubiri yeye. Yaani kama yeye ndo alotuumba vile. Anafikiri tunamuogopa, wakati sisi tunamheshimu tu.
Leo chips. Unajua viazi, kaida ya viazi gesi. Leo atapambana na hali yake. Leo lazima, yani leo kichwa atashika au atashika miguu.
Acha mimi tuweze chips zije zikaungua bure, nikaangia mayai. Taishi nao.
Yaani bibi nimemshukuru sana, yani bibi yetu ndio maana akaitwa bibi. Yaani bila bibi sisi tusingekuwepo, nakwambia mdogo wangu.
Yaani dada, afadhali hivi kwanza tupike kwanza tule maana nina njaa. Yaani nina
kwa wazazi sintoachana naye, ama kweli nimedata na uzuri huo, mwingine sitomfuata, utakuwa ni ujinga huo, ama kweli nimedata.
Hapa tu haraka haraka mdogo wangu, yule mama asije. Mnamjua. Mama piga mkonge, sio mama hapana. Huyu ya mama tuko kwa ajili yako, mama tunakupambania. Kwani piga na mdogo wako sipendi kama unavyoona naenda hata kuruka juu. Na unamukia.
Tenda mema Iginase.
Muziki kutoka kwa Shemela. Mola kanipa upendo, upendo. Mola kanipa huruma, huruma. Mola kanipa upendo, upendo. Mola kanipa huruma, huruma. Nimewasaidia wengi, wengi, nikawanyanyua wengi, wengi, nikawafanya wanasikika, nikawafanya wengi wamevuma, ila malipo nikatukanwa sana, ila malipo nikasengenywa sana. Tenda mema nenda zako, malipo ni kesho. Kasenene. Tenda mema nenda zako, malipo ni kesho. GSS. Ona rafiki wa leo ndo adui wa kesho. Ona rafiki wa leo ndo adui wa kesho. Jirani yako wa leo ndo mchawi wa kesho. Jirani yako wa leo ndo mchawi wa kesho. Mpiga debe wa leo ndo dereva wa kesho. Mpiga debe wa leo ndo dereva wa kesho. Masikini wa leo ndo tajiri wa kesho. Masikini wa leo ndo tajiri wa kesho.
Ehe, afadhali nilivyokuona. Nataka nikupe onyo. Ukome, ukome, ukome kumpelekesha babangu kama mbuzi. Sijui umeelewa?
Mimi na babako tena nampelekesha mwenzake.
Hivi nataka nikuulize swali. Wewe ushirikina utaacha lini? Unajisikia raha mwenyewe kwa mshirikina, si ndo manake?
Ukiona hivyo nina manufaa nayo.
Alafu unajisikia raha baba anavyogombana na wanae, unajisikia raha unavyotutenganisha sisi na baba yetu, si ndo manake?
Pole. Sasa ng'ombe kitu. Huyo babako mimi sikumuita. Kaja mwenyewe hapa. Panaitwa utakuja. Kwa hiyo maneno naomba mwambie babako. So mimi. Yaani wewe Nguchiwa umenisimamisha hapa. Alafu hauna hata point.
Samahani mama, mimi sio ngunjio, umenielewa?
Ila nani?
Binadamu kama binadamu wengine.
Ah. Kisha nipite usinipotezee muda.
Nione hili vipi?